Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Naam, awali ya yote ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Karimu ambaye ametufikisha mpaka siku ya leo. Ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu. Lakini kwa awali ya yote ni kuwaombea mbele ya Allah wale wote ambao ni wagonjwa walioko hospitalini, Mwenyezi Mungu awape shifa ya kutosha. Lakini pia wale walio na maradhi wapo katika majumba yao, Mwenyezi Mungu pia awape shifa. Walioko safarini, safari za aina zote, Mwenyezi Mungu afikishe salama. Safari za anga, lakini pia safari za kutembea kwa miguu na safari zozote zile, Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika safari zao. Ndugu zangu, mnaongea na ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, katika mkoa wa Mwanza ndani ya wilaya Nyamagana. Awali ya yote ni katika mwendelezo wa kuwafahamisha Watanzania na wasiokuwa Tanzania katika habari nyingi mbalimbali ambazo watu wengi bila shaka hawazifahamu, na hasa ni katika mambo ya kichawi au maradhi ya kichawi na maradhi mbalimbali, magonjwa ya milipuko na magonjwa mengi. Lakini kwa siku ya leo nilipendelea sana nizungumzie habari ya mambo ya kichawi kwa sababu watu wengi wameathirika katika mifumo hiyo ya kichawi, na bila wengi kujua msaada wake wataupataje. Watu wengi wamelala katika majumba yao, watu wengi wamefilisika, watu wengi wameachana na ndoa zao, watu wengi wamefikia mahala kutokuelewana na watoto wao. Lakini wapo watu wengi leo wamepoteza matumaini ya kuishi katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu. Lakini kumbe yote haya inawezekana ni maradhi ya kichawi. Lakini leo nitawaletea jambo kubwa sana, inawezekana Watanzania na wasiokuwa Tanzania wengi walikuwa hawawezi kufahamu hili, lakini naamua kulizungumza ili watu waweze kujifundisha katika mada hiyo, na kwa sababu mada zetu ni endelevu. Naam, ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, nafanya kazi hii, si kazi ndogo, ni kazi kubwa, na naamini popote pale wachawi walipo hawawezi wakanipenda. Na kwa kweli sintopenda sana nipendeke na mchawi, ila nitapenda nipendwe na watu wema, lakini pia nitapenda nipendwe na Mwenyezi Mungu kwa sababu nafanya kazi ya Mungu. Kwa mwenye kutaka ndiyo hivyo, na asiyetaka basi ndiyo hivyo, sababu tunafata maagizo au maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nitazungumzia kitu kikubwa sana ambacho inawezekana wewe na mtu mwingine alikuwa hajawahi kukisikia. Naam, tazungumzia katika habari ya alama kubwa sana, alama ya kichawi, lakini inayojihusisha na chungu cha damu cha kichawi. Chungu cha damu cha kichawi. Hiki kitu inatakiwa ukifahamu sana. Fuatilia mada hii, itakusaidia. Kama sio wewe, ndugu yako, jirani yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu. Na usiwe mchoyo sana, ikiwezekana klipu hii mfikishie aweze kuisikiliza na kuielewa. Naam, elimu hii mimi naitoa bure. Ndugu zangu, tukizungumzia habari ya alama kubwa katika alama kubwa za wachawi, na hiyo inaweza ikawa ni alama namba 1 katika alama za wachawi. Tunazungumzia chungu cha kichawi na chungu cha damu cha kichawi. Chungu hiki tunachokizungumza, watu wengi wamefilisika. Watu wengi leo wameachika, wameachana na wake zao, watu wengi wamekosa uzazi, lakini pia watu wengi wamefukuzwa kazini, maserikalini kule, na kazi zozote zile ambazo ni za kuajiri mwenyewe ameharibikiwa. Lakini kwa sababu ya nini? Ya chungu cha kichawi. Naam, tega masikio twende pamoja. Ndugu zetu wachawi, kwanza wao wana kamati kubwa.
Wana ushirikiano mkubwa, wana uelewano mkubwa, wana chama kikubwa. Wao hukaa na kubuni mambo mapya au kuendeleza yale mambo waliona yanafaa. Na thamani kubwa ya mchawi, anathamini uchawi. Hawezi kukuthamini wewe wala mtu mwingine. Mchawi hawezi kumthamini hata mtoto aliyemzaa, wala mchawi hawezi akamthamini hata mjukuu wake. Mchawi muda wote anahitaji akutoe wewe, amtoe mtoto wake, hata mjukuu wake. Sikiliza habari hii. Wachawi waliandaa chungu cha kichawi, lakini chungu cha damu, chungu cha kichawi, katika alama kubwa za kichawi. Chungu hiki inawezekana kipo nyumbani kwako, aidha wakati mwingine kipo sokoni au maeneo mengine watakayoamua kukiweka, lakini mchango mkubwa wa damu unatoka kwako. Nini kinachofanyika? Chungu hiki kinaandaliwa kichawi, wakikukusudia wewe uchangie damu yako, uchangie fedha yako. Wanakuja wanakiweka nyumbani kwako, ima ndani au sehemu ya nje. Chungu hiki kina malengo, wana makusudi. Uchangie damu yako au uchangie fedha yako unayotafuta kila siku. Naam, ikiwa ndivyo hivyo, watakileta chungu nyumbani kwako, watakizika kwa manuizi maalum, kwa makusudi. Watu wengi leo wanaumwa, wanaongezewa damu kila siku, akienda hospitali akipimwa anaonekana hana maradhi. Sasa jiulize, umepimwa kwenye vyombo vya kitaalamu, lakini unaonekana huna sikoseli, huna maradhi yoyote, huna magonjwa ya moyo, huna sukari na kadhalika, lakini wewe unaongezewa damu. Madaktari wanafikia mahala wanasema, mgonjwa huyu mrudisheni nyumbani, tumeshindwa. Alama kwanza ya kujiuliza, huyu mtu anapungukiwa damu zinaenda wapi? Hapo nyumbani kwako kuna chungu cha kichawi. Lakini hapo nyumbani kwako ndani unaweza kuwa umelala wewe, kama sio wewe, mke wako au watoto. Nasikia mgurumo wa gari ndani au chini ya kitanda. Unasikia kama tetemeko vile. Natetemeka, nyumba yako inatetemeka au chini ya kitanda. Mgurumo wa gari. Kuna chungu cha kichawi. Nini maana yake? Kama ukuchangia damu, uchangie sehemu ya fedha yako. Lakini huwezi ukachangia hivi hivi, lazima kuwe na migongano, kuwe na vurugu ndani ya nyumba yako. Kuwe na vurugu, watoto wasikuthamini, mke asikuthamini, au mama mume wako asikuthamini, wala watoto. Kila unachokifanya kinaharibika. Ukipeleka fedha ndani inakwisha. Magonjwa ya mara kwa mara, watu wanaugua sana. Ukienda hospitali hakuna magonjwa. Ukienda hospitali hakuna magonjwa. Umeshatibiwa kwa waganga wa tiba asili sana, umeshafanyiwa dua nyingi, umeshafanyiwa maombi sana, lakini mwili wako una maradhi, maradhi yasiyepona. Mwili wako mara una joto, wakati mwingine unasikia baridi, kichefuchefu, kizunguzungu, mwili kuwaka moto, kusikia mabega yanauma. Nyumbani kwako kuna shida. Hapo nyumbani kwako kuna chungu cha kichawi. Lakini si hivyo tu, sokoni kwako pale, kwenye biashara yako, unafanya biashara, mambo hayaendi. Ukipiga hesabu fedha hakuna. Inaonekana mchana umeuza sana, lakini jioni unafanya hesabu, unashangaa pesa hakuna. Saa 10 ile kabla hujafunga duka umehesabu, umekuta kuna fedha kadhaa kiasi fulani, lakini unapofikia wakati wa kufunga fedha imepungua. Imeenda wapi? Kuna chungu cha kichawi. Naam, wengi huwa mnajua tu kwamba kuna nini ile nini mnasema ile, maana watu wamekalili ile nini sijui kuchume sijui nini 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 hiyo. Pale kwako kuna chungu cha kichawi pale, mambo hayaendi. Ukienda kazini, matatizo, vurugu, watu wanakuchukia pale kazini kwako. Umefukuzwa kazi, umekuwa wewe ni mtu wa barabarani, Mambo hayaendi, hata kijiweni huko watu wanakusema vibaya. Nyumbani kwako kuna shida, kuna chungu cha kichawi, au inawezekana ulipigwa alama, naam, alama ya kichawi. Angalia sana ndugu yangu, wengi leo wameteseka, leo watu wako ndani, watu wamefilisika, watu wameuza majumba. Ni wakati wa kutafakari sana, kwa nini mambo yako yanaharibika? Biashara zako zimekwama, umefilisika, umeuza nyumba, umeuza gari, unaenda kupanga. Wewe unakosana na mke wako kila siku, lakini wewe ulishaachana na wanawake wengi sana. Ina maana jiulize, wake zako wote ni wabaya? Ina maana wote wana tabia mbaya, wewe una tabia nzuri. Lakini si hivyo tu, wewe mwanamke umeshaachana na wanaume wengi sana. Sasa jiulize swali, wanaume wote wabaya? Wote wana tabia mbaya, ila una tabia nzuri. Angalia wewe una alama ya kichawi au kuna chungu cha kichawi nyumbani kwako. Wakati wa kutafakari, ukienda hospitali unapimwa maradhi hauna. Hauna magonjwa yoyote, lakini mwili wako una matatizo sana, unaumwa kila siku. Kuna tatizo ya alama ya kichawi katika mwili wako au kuna chungu cha kichawi nyumbani kwako. Ukitaka kuzijua dalili za alama za kichawi, nitakuonyesha dalili zake. Unapenda kuwashwa sehemu za makalio sana, maana wanakuchanja sehemu ambayo huwezi ukajiona, au sehemu za mgongoni unawashwa sana, au katikati ya utosi wa kichwa hapo katikati unawashwa sana. Kila siku unapenda kuwashwa, na kwa sababu haujagundua, unajua ni fungus, unajua ni upele. Upele gani unakuwasha siku zote kwenye makalio, katikati ya kichwa? Una alama ya kichawi. Inafikia mahala wewe watu wanakuchukia. Unajipamba vizuri, unavaa nguo yako vizuri, unajiangalia kwenye kioo, umependeza sana, mzuri kabisa, umeumbwa na Mwenyezi Mungu vizuri. Lakini mpaka mwenyewe unajiuliza maswali, hivi mimi na kasoro gani? Lakini huolewi, na wakati mwingine wewe hauzai. Lakini pia wewe baba, wakati mwingine huna mbegu za kuzalisha, unaambiwa na wataalamu. Umeshajitahidi sana, una matatizo nyumbani kwako, hapo kuna chungu cha kichawi au una alama ya kichawi ndani ya mwili wako. Na wengine wakifika hospitali wanaambiwa wewe una mbegu za uzazi ila homoni zako zimeshuka. Unapewa dawa za homoni, unakula dawa za homoni, kuziwekea virutubisho, yaani zile tezi zako ziweze kutengeneza homoni vizuri. Unapewa vitamin B, unapewa na madawa mengine, unaambiwa kula vyakula, matunda mbalimbali kwa ajili ya kuzirekebisha zile homoni zako. Unafanya hivyo, lakini hauwezi kuzaa kwa sababu una nini? Una alama ya kichawi au kuna chungu cha kichawi pale nyumbani kwako. Naam. Na wengine wamefikia mahala naambiwa njia za uzazi zimeziba au mbegu hazijakomaa, natakiwa virutubisho. Lakini anafanyiwa kila kitu, kitu kinakaa sawa, hawezi kuzaa. Chungu cha kichawi nyumbani kwako au alama ya kichawi. Wengi wameshafanyiwa operation nyingi, lakini hawezi kuzaa. Sasa tuachilie mbali masuala ya kuzaa. Sasa we ni mzuri sana, unavaa nguo unapendeza. Kwa nini hauolewi? Kwa nini we baba unaachana sana au huwezi kuoa? Au we mama, kwa nini unaachana sana? Daktari kule hospitali atakusaidia nini? Nayo atakufanyia operation? Jibu hakuna. Kwa nini hujiulizi? Una tatizo gani? Kuna chungu cha kichawi nyumbani kwako au wewe una alama ya kichawi katika maeneo hayo? Jikague. Fuatilia mwili wako. Kuna kipindi wewe unachezwa na vichezo sehemu za mwili mzima. Vichezo vinahama. Mara mgongoni, mara tumboni, mara mapajani na sehemu zingine. Vichezo vinakucheza sana. Lakini sasa hujui tatizo ni nini. Una alama ya kichawi, unatembea wachawi, waisha kuandaa. Siku moja malengo yao watakuchukua.
ukafanye kazi zao. Kazi gani? Kazi za kichawi. Unaandaliwa. Unaweza ukawa na alama ya kichawi au nyumbani kwako kuna chungu cha kichawi. Lakini kwa nyongeza ya hilo, angalia mizimu ya kwenu imeshirikishwa kwenye mambo ya kichawi, mambo ya mizimu ya kichawi. Inawezekana kuna mizimu ya kichawi nyumbani kwenu, wachawi wanaitumia, inakuteketeza wewe pamoja na familia, mnagombana, watoto hawakuthamini, watoto wako Marekani, Ujerumani huko, wako Sweden, wako Denmark na sehemu mbalimbali. Ukiwapigia simu hawapokei simu. Ukiwapigia simu ukiomba msaada wanakuambia tuna fedha, na wanajua wewe ni mzazi wao. Nini tatizo? Una alama ya kichawi, mizimu ya kichawi, au kuna chungu cha kichawi nyumbani kwako. Naam, mimi nakusaidia ili uweze kujitafakari na uweze kujua namna kujisaidia. Naam, kwa leo tutaishia hapo na tutakuwa na mwendelezo wa mada tofauti tofauti. Lakini namna kujisaidia, utajisaidiaje? Utajiokoaje? Mimi nitakusaidia bure. Katafute dawa moja inaitwa Mnyakasozi Kishinda Wachawi, alafu utafute msaka uchawi, changanya pamoja. Huu unaoga kila siku kwa muda siku 7. Itakusaidia sana. Mungu atakusaidia. Unapoyaendea mambo siku zote, muombe Mungu na epukana kusema kwamba uchawi hakuna. Uchawi upo, unaathiri watu wengi, na tusidanganywe sana, tusidanganywe sana na watu kwamba uchawi hakuna. Uchawi upo, umeumiza watu wengi. Uchawi upo, umeumiza watu wengi. Ukiyafata hayo ya watu kwamba uchawi hakuna, utaendelea kuumia wewe na watoto wako. Naam, hapa mnaongea na ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Tunawakaribisha sana katika ofisi yetu pale Mwanza, Masjid Johari katika kata Butimba. Ofisi yetu iko mkabala na hospitali ya wilaya ya Nyamagana. Karibuni sana kwa ajili ya kupata huduma. Nimekupa msaada huo, jisaidie. Naam, Mungu alinipa bure na mimi natoa bure. Wito, wazee wetu umri miaka 55, mayatima na wajane, matibabu yao ni bure. Kwa kupiga simu namba kwa watu walioko nje, unaanza na jumlisha 255 76262 6975. Narudia, unaanza na alama ya jumlisha alafu 255 762 62 6975. Kwa wale waliopo katika nchi ya Tanzania, unaanza na ile alama ya mzunguko, huwa tunaita yai, kale kayai au sifuri au zero, alafu unafanya 76262 6975. Unaanza na sifuri. Kwa lugha nzuri ukisema sifuri ina maana hamna kitu. Alafu kisha iandika hiyo hamna kitu, alafu unakwenda 76262 6975. Unabonyeza tu pale unampata Dr. Shabani Kagufa. Au tembelea moja kwa moja YouTube, channel yangu ya YouTube, unakwenda kuandika Dr. Shabani Kagufa, unanipata moja kwa moja. Utafaidika na vipindi vyangu ambavyo ni murwa kabisa. Tunawakaribisha Watanzania na wasiokuwa Tanzania duniani kote, lakini kwa kuaga kwa mapenzi makubwa na kwa unyenyekevu, namwomba Mwenyezi Mungu ajalie dunia yetu na ulimwengu kwa ujumla iwe ni nchi tulivu, iwe ni dunia tulivu. Lakini Mwenyezi Mungu tunamuomba sana, tunaomba sana Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu ya Tanzania, awadumishe viongozi wetu, awape hekima, awaepushie maradhi na balaa aina mbalimbali, watutumikie vyema, na hakika tunayaona matunda makubwa. Mungu awabariki sana kwa kweli. Tunajivunia sana kuwa Tanzania, nchi yetu ya Tanzania, na tunawakaribisha watalii aina mbalimbali, wazungu waje washuhudie katika nchi ya Tanzania. Tuna mbuga za wanyama, tuna mapori makubwa, tuna mito maarufu, tuna milima mirefu, mlima Kilimanjaro, na kwa kweli tumebarikiwa sana.
Lakini tumebarikiwa kupata viongozi kwa kweli wanaoipenda nchi yao na wanawapenda Watanzania kwa kweli. Kwa ujumla, Allah tunakuomba wajalie sana viongozi wetu waendelee kututumikia sisi wananchi wao. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwema na dua zetu tunaamini Mungu atazijibu. Ndugu zangu, mimi ni wage kusema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiku mwema, bye bye, tutaonana. Fuatilia vipindi vya nani? Dr. Kagufa Herbal Medicine. Asanteni sana.